Sio chizi. Tambua kwamba nafanya haya yote haya kwa faida yako pia. Eh? Yaani wewe unatoka unakotoka unakuja kweli. Wewe siku hizi umekuwa eh? Unanipanda kichwani, si ndio? Sasa naomba unisikilize. Siku nyingine ikitokea ukafanya hiki ulichokifanya wewe.
Eti unafanya kwa ajili yangu. Unafanya kwa ajili yangu mama? Ungekuwa unafanya kwa ajili yangu, wewe ndo ungekuwa unanitetea mimi mwanao. Lakini wewe ndo unafanya unasababisha mambo yangu mimi yasiende vizuri kabisa, ili mambo yako wewe yaende vizuri. Kwa nini mama? Mimi nishachoka kuvumilia ya maisha.
Nataka nikuweke sehemu iliyokuwa salama na nzuri mwanangu. Eh? We bado mtoto mdogo sana, haujajua tu na kuandalia maisha ya baadaye.
Imetosha. Imetosha sasa mama. Yaani mtaa mzima wanakuogopa wewe. Kwa sababu wewe ni mchawi. Kila mtu anakuala wewe mama. Kwa nini mama jamani? Ah.
Nyoko aliyekuambia mimi ni mchawi ni nani? Na uchawi wangu mimi uko wapi? Mimi sio mchawi. Mimi sio mchawi. Tambua kwamba nafanya haya yote haya kwa faida yako pia.
Yaani mimi nakataliwa mtaani. Kila napopita kila mtu ananyoshia mimi kidole. Kisa wewe, kwa ajili yako wewe mama. Kwani wewe ni nani?
Ah. Tambua kwamba wewe bado mtoto mdogo sana. Najua kabisa kwamba kuna binadamu na hakuna binadamu ambaye anakuombea mambo mema wewe. Eh? Lakini mimi ni mama yako nakutakia mema na kuandalia maisha yako ya baadaye. Leo unaniita mimi mchawi?
Hapana mama. Hufanyi vitu kwa ajili yangu mimi. Ungekuwa unafanya vitu kwa ajili yangu mimi, wasingekuwa wananitenga mtaani, wasingekuwa wananicheka kila sehemu.